Hello wadau wa music production. Kwa leo nimekuletea tutorial ambayo itakuelekeza namna ambayo unaweza ukaokoa muda. Sasa utafanyeje ili kuweza kuokoa muda katika baadhi ya mambo? Kwa mfano sasa unahitaji kupiga hi-hats. Mfano mimi nina hi-hats hizi hapa, nishazichagua hizi hapa. Sasa ili kuokoa muda fanya hivi, chagua hi-hats zako hizi hapa kwa mfano. Baada hapo ukiangalia upande huu hapa wa kushoto kuna maneno ya yenye rangi ya pinki hapa. Sasa kitu cha kwanza kabisa ambacho unaweza kukifanya, unaingia kwenye neno score. Imeandikwa score ili hapa, utalifungua. Baada hapo, kama ni mara ya kwanza kabisa huwa linakaa hivi. Kwa utaingia kwenye neno quantization ili hapa, quantization. Ukilifungua kwa mara ya kwanza, kama hujawahi kufungua, itatokea hivi. Kwa ukifungua quantization, ilifungua tu pap, utatakiwa uje kwenye neno hili hapa limeandikwa misc, na utalifungua pap. Baada ya hapo, kwa sababu tayari hi-hat zako ulishazichagua hizi hapa, utakutana na haya maneno haya yameandikwa dotted sixteenths, dotted eighths. Sasa wewe kitu ambacho utakufanya, utachukua ili hapa, unalidrag hapa, unaliweka hapa, utakuta automatically limeshajitokeza hapa. Ukiplay utakuta tayari hi-hats yako ambayo tayari hi-hats yako imeshajipiga. Sasa kwa mfano hujalizika nayo hii hapo, unaweza ukachagua tena nyingine. Hujalizika nayo unachagua nyingine, hujaipenda unachagua mpaka pale utakapokuwa umechagua ile ambayo unaona wewe hii hapa, kutokana na aina ya muziki ambao wewe unaupiga iko poa, unaendelea nayo. Sasa hichi ndo nilichowaletea kwa leo, lakini sitoishia hapo. Ni mwendo wa kukuletea mbinu kadha wa kadha ambazo zitakusaidia wewe katika kuokoa muda katika ufanyaji kazi wako. Bila shaka naamini kwamba zitakuwa zinakusaidia kwa namna moja au nyingine, zitakuwa zinakusaidia kutoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine tena. Lakini pia nikusii kama sehemu ya shukrani, ukiona kitu ambacho nakifanya kinakupa echo, kinakupa favor fulani au tuseme kinakusogeza kutoka hatua moja kwenda sehemu nyingine, unaweza ukasubscribe, ukalike, ukashare na comment kama sehemu ya asante na kutiana moyo, ili niendelee kukuletea na kutafuta mbinu ambazo bila shaka naamini zitakuwa ni msaada mkubwa kwako, kwa sababu hivi vitu ambavyo nakuletea sina shaka navyo, kwa sababu moja kwa moja navipata katika watu ambao ni professional, katika engo ambazo hao watu ni wabobezi wa music industry. Kwa naamini kabisa ni vitu ambavyo vitakuwa ni msaada mkubwa kwako. Kwa leo niishie hapo, na nikuombe usisahau subscribe, kulike, kushare na comment. Kwa herini.